Kujua sasa hawa vijana aendelee nao vipi. Alivyoendelea, alipowakuta basi akawauliza swali, vijana, nani alimuua Mkwawa? Nani alimuua Mkwawa? Vijana wale wakaanza kuinama chini. Mwalimu akaona sasa hapa mambo hayaendi vizuri kabisa. Vijana, mimi nawauliza, nani alimuua Mkwawa? Akatoka mwalimu pale mbele, nani alimuua Mkwawa? Wanafunzi sema, sisi hatuhusiki. Nani alimuua Mkwawa? Akasema sisi tunakwambia hatuhusiki, hatujui sisi aliyemuua. Nani alimuua Mkwawa? Sasa wakaona wanafunzi, mwalimu anakasirika sasa, anaona kama hii itakwenda pabaya. Wanafunzi sasa wanakaa kutaka kutoka darasani, wanaanza kukimbia. Akasema basi tulieni. Akaenda kwa mwalimu mkuu, kwa mwalimu mkuu, njoo. Njoo kule darasani. Mwalimu mkuu amesimama hapo, akaanza kuuliza hawa wanafunzi, nawauliza nani alimuua Mkwawa? Hawajanijibu. Sasa nawauliza mbele yako hapa, nani alimuua Mkwawa? Wanafunzi, sisi tulikwambia tuhusiki. Nani alimuua Mkwawa? Eti vijana, nani alimuua Mkwawa? So tuambie sasa hatuhusiki. Sasa baadaye mwalimu mkuu akasema hivi, eti mwalimu, mbona unakazana sana, nani amemuua Mkwawa? Nani amemuua Mkwawa? Wewe unayo hakika kwamba aliyemuua Mkwawa yuko humu? Kwa kweli mwalimu akasema sasa hapa kuna mambo. Hata mwalimu mkuu mwenyewe amenasa katika mtego huu. Hii ni balaa kubwa. Akajua kwamba wanafunzi hawajui sawa sawa na mwalimu mkuu. Sasa kiongozi lazima ujue. Kama nyinyi hapo vijana mtahusika katika uongozi, mtakuwa ndio viongozi wenyewe, na uongozi wenyewe lazima ninyi mjue. Ninyi kama vijana wa Katoliki sasa lazima muwe kama walimu wakuu namna hiyo. Ulimwengu unapohangaishwa na watu kuhusu mambo ya uongozi, mambo ya siasa na nini, ninyi ndio mseme kwamba hili linakwenda hivi, linakwenda hivi. Yaani ninyi ndio muweze kujua kwamba Mkwawa hakuuawa na mtu. Yaani uweze kumsahisha yule anayeuliza swali la ovyo, mwambie wewe swali unavyouliza sivyo. Mkwawa wenyewe kwanza hakuuawa na mtu, alijinyonga. Wanafunzi wangu hao wanahangaika sababu swali lilivyokaa limekaa ovyo. Sasa kama vijana wa Katoliki hamtaweza hilo kuwasahisha watu wa ulimwengu huu wanapozungumza habari za siasa na mambo ya uongozi, hamuwezi kufanya utume wowote ule. Nyinyi mtakuwa katika kapu moja tu la viongozi na wanasiasa walio ovyo, wote mtatumbukia katika moto wa milele tu. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba kwa jambo hili kulitaka tutazame uongozi na siasa na mchango wetu sisi kama vijana wa Katoliki. Ninasema mada yenu imekaa vizuri sana. Kwa hiyo uongozi ni uoneshaji njia, na kama unataka kuonesha njia lazima ujue njia ile inaelekea wapi, na hiyo unaweza kuongoza watu na wewe ukaitwa kiongozi kwa mastahili, la sivyo unapwaya. Siasa ni kitu gani sasa? Siasa sasa ndiyo hiyo tasnia hiyo ya kuongozana katika mambo ya kidunia, katika serikali, tasnia ile ya kuongozana katika mambo ya dunia hii, ya malimwengu haya, ni kinyume na dini. Dini itazungumzia zaidi mambo ya roho za watu. Sasa siasa ni mambo haya ya ulimwengu, tuongozane vipi, tupite vipi, tutawale vipi, tutawalane vipi, twende vipi, maendeleo yetu tuyapate vipi, yawe ya kimwili, ya kiroho, tujenge jamii ya namna gani? Sasa ndio siasa, tasnia ile ya kuongozana katika mambo haya ya ulimwengu. Sasa hapo ndipo watu wanapokuja na mambo mbalimbali. Wengine wanasema kitu chenyewe ni kizuri, wengine wanasema hapana, kuongozana katika mambo hayo ya ulimwengu hayo kuna hila tupu.
Ndio maana watu watakuwa wanasema siasa ni mchezo mbaya. Haya. Kwa hiyo siasa ni tasnia ile ya kuongozana katika mambo haya ya dunia. Yule anayeongoza watu hapo ataitwa mwanasiasa huyo, na wale wanaoongozwa basi ndio raia au ndio wananchi. Na hapo ndio kutakuwa na mambo ya vyama na makundi mbalimbali na namna mbalimbali ya kuongozana. Tuongozane kidemokrasia, tuongozane kidikteta, tuongozane sijui kwa namna mbalimbali. Hapo watakuja watu na nadharia mbalimbali za kuongozana katika malimwengu. Tunapokuja Wakatoliki, maana hapa naainisha maneno kutoka mwishoni na kwenda nyuma, au na kwenda mwanzoni, mwishoni na kwenda mwanzoni. Wakatoliki ni nani? Wakatoliki, ndugu zangu, ni wale wanaofuata kanisa lenye lengo la kukumbatia ulimwengu mzima. Wale wanao au wana kanisa lile lenye lengo la kukumbatia ulimwengu mzima. Hilo neno Katoliki hilo linatokana na pale tutakapoenda kupasoma baadaye, ni Mathayo sura ya 28 aya ya 18 mpaka 20. Yesu Kristo alisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, nendeni ulimwenguni kote mkawafanya watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwaagiza kuyashika yote niliyoagiza nyinyi wenyewe, alafu kuambia hao kwamba nipo pamoja nanyi dahari yote. Sasa hapa kuna kivumishi ndio umesikia ote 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 ote. Sasa hiyo katika Kigiriki ni Katholikos. Katholikos maana yake ote au ulimwengu wote. Kwa hiyo kanisa lenye lengo hilo la kukumbatia ulimwengu wote, mataifa yote, na kuwafanya wanafunzi wa Yesu Kristo na kuwafundisha wayashike yote tuliyoagizwa sisi wenyewe, ndio hao sasa wafuasi wa kanisa hilo ndio wanaitwa Katoliki. La sivyo makanisa yanajisema yenyewe, makanisa yanajisema yenyewe. Yapo makanisa ambayo si ya Katoliki, utakuta tu jina lile. Kama mimi leo nikianzisha kanisa langu nasema kanisa la Chamwino International ya mabaunsa la Amigu, iwe hilo kanisa la kwangu, Chamwino International. Sasa sijui utakubali hapo alafu la Amigu. Sasa mwishoni kule ndo kunakosema siri. Kwa hiyo makanisa ya watu yanakuwa yani yako wazi kabisa, unasikia ni kanisa la huyu mwenyewe anajitaja. Kwa hiyo hawataji sera, wanataja mmiliki. Kanisa la TB Joshua, huyo mwenyewe. La Bushiri, unajua huyo mwenyewe. La Gwajima, huyo mwenyewe. Sasa sijui hapa watu tunashindwa nini kujua kwamba mwenye kanisa amejitaja. Kwa hiyo wewe unaenda pale, iko kioski chake, hilo duka lake hilo, wewe ukiingia pale atakachukua anafanya pale ni ya kadiri yake mwenyewe. Mimi nikianzisha sehemu ya kunyolea watu hapo, sehemu ya kinyozi saluni, naandika saluni ya Amigu. Sasa ukiingia pale umo ndani, kubaliana na masharti yake. Nanyoa upaa 1000, nanyoa kidevu 500. Sasa na hakuna punguzo la bei, unasikia? Mimi wana waambia jamani, wenye upaa si mngekuwa mnatupunguzia bei? Mbona tumefika na nusu kichwa? Sasa mbona bei moja tu? Sasa nikakwambia bei yetu ni msawazisho. Kwa hiyo sasa kanisa la mtu ana masharti yake, wewe usipingane naye, ametaja la kwake, na hivyo kubaliana na chochote atakachosema. Sasa kanisa la kwetu wa Katoliki, sio la mtu fulani, hapana. Tunataja sera yetu, sera yetu kukumbatia watu wote. Kama ndio hivyo, maana yake wanasiasa ndani wamo na viongozi ndani wamo, la sivyo sisi sio Wakatoliki.
Alafu nakuja vijana. Vijana ndio akina nani sasa? Vijana ni wale sasa, kuna vipimo mbalimbali Vijana kuna yani vipimo mbalimbali. Kipimo kimojawapo anasema umri. Wale ambao wamepita miaka 18 lakini hawajavuka miaka 35, wale vijana. Baada ya hapo mtu anang'ang'anizia tu ujana, lakini mshamtoka. Ndio hivyo wanavyosema. Hicho kipimo kimojawapo cha umri. Lakini kipimo kingine ni cha hali. Kipimo kingine ni cha hali. Wengine mwahi kuwasimulia na wengine labda wamesoma kitabu changu kimoja hivi kwamba siku moja Mungu alitaka kuwagawia wanadamu na wanyama wote umri. Akaanza kuwaita mmoja mmoja. Kwanza akamwita nyani. Nyani, njoo. Nyani, nataka nikupe miaka 20 ya kuishi duniani. Nyani akamuuliza, miaka 20 nitakuwa nafanya nini mimi? Akasema miaka 20 wewe utakuwa unachekesha chekesha tu. Unaweza kuruka mti huu ukakaa pale, ukakaa kwenye jiwe unajikuna kuna, unachukua mahindi ya watu wanakufukuza, ndio kazi hiyo. Akasema sasa miaka 20 kazi hiyo? Akasema ndio. Akasema mbona mingi sana? Unaona mingi? Unaona mingi miaka 20? Basi nitakata kwa nusu, utaishi 10 sasa. Akamwita mbwa. Mbwa, nataka uishi miaka 20. Akasema miaka 20 mzee, nitakuwa nafanya nini mimi? Akasema miaka 20 utakuwa watu wanakufungia nyumbani kwao, alafu basi unaweza kuacha chakula au vipi, lakini unabaki pale nyumbani, wamekuvesha cheni, unabaki pale. Ukimwona mtu unaweza kaua unabweka, usipomwona basi unaona, unaporudi jioni wanakukuta pale, wanaweza kukupa chakula wanavyotaka. Wewe ni kubaki pale pale nyumbani tu, unaona, huna mambo makubwa makubwa. Wenyewe wanaondoka na kwenda kazini kwao, wapi wapi, wewe unabaki nyumbani kwao pale. Akasema miaka 20 ndio ya kufanya kazi hiyo mzee? Akasema ndio. Si mbona mingi sana? Akasema unaona mingi? Basi nakata kwa 10. Yaani kate 10 baki 10. Sawa, utaishi 10 sasa. Akasema basi sawa. Akamwita ng'ombe. Ng'ombe, nataka uishi miaka 40. Yeye akauliza, miaka 40 mimi nitakuwa nafanya nini? Akasema miaka 40 utakuwa una nguvu, utakuwa unafanya kazi sana. Utakuwa unalima mashamba ya watu, unakokota mikokoteni, unatibua mashamba ya watu, unalima, yani unapatia watu chakula pale, wanakukamua maziwa, wanakunywa wenyewe, wanapata afya, wengine wanauza, wanapata riziki, wanapata kuishi. Wewe utakuwa chombo cha kazi, utakuwa na nguvu, nitakupa nguvu kubwa sana, umudu yote haya. Yaani mpaka kinyesi chako kitakuwa na faida. Watachukua watu, watakwenda huko mashambani kwao, watatia kama mbolea kule, kama samadi. Akasema miaka 40 ndio hivyo. Mbona mingi sana? Akasema mingi eh? Unaona mingi? Basi nakata kwa nusu, utaishi 20. Akasema basi sawa. Baadaye ndo akamwita mwanadamu. Mwanadamu, nataka uishi miaka 40. Akasema mbona kidogo? Yaani wenzake walikuwa wanauliza nitafanya nini? Mwanadamu akamwambia mbona kidogo? Mbona kidogo? Wewe unaona kidogo 40? Basi sawa. Akasema basi sawa, utaishi hiyo 40 ya kwako. Kama unasema ni kidogo, na kuongezea sasa. Na kuongezea ile 20 ndio kata kwa ng'ombe, naweka. Mingapi hiyo kijana? 60. Na kuongezea ile 10 ndio kata kwa nyani, hapo hapo. Alafu na kuongezea ile ya mbwa ile 10 ile ndio kata 80. Kwa hiyo mwanadamu utaishi miaka 80.
Sasa hapo ndio unaweza kumpata kijana. Kijana ni yule anayesema mbona kidogo umri huo. Kijana anaona muda utoshi duniani hapa, ndoto nyingi. Anaota ndoto za aina yake hapa, anajiita bouncer, ana ukorofi, kuambilika ambiliki. Unaona, ukisema kitu kidogo, wewe mtu wa mwaka 47 ni mtu ambaye dunia anaiona ya kwake. Dodoma hii anaona haitoshi, anaweza kuhama hapa akaenda Mbeya, akatia fujo kule, akatoka akaenda Sumbawanga, akarudi akaja Dar es Salaam, mote huko anavuruga tu miaka 40 ya kwake, na anaweza akajaliwa aumwi afanye nini? Unaona, ya kwake vurugu tu hapa. Kama ni kijana wa kiume hapa kaweka kawapa ujauzito mabinti watatu, kawatoroka, akaenda kule wanne. Unaona ya kwake hiyo. Na vijana wa kike hao hivyo hivyo, kutaka kuolewa hataki. Hapa naruka, anapewa ujauzito, analia. Analia sio kama amekoma, hapana. Baada ya muda anakuja mtu mwingine. Wewe kijana. Baada ya hapo ndio anaweza akaanza kutulia kidogo, anaoa au anaolewa. Akishaolewa au kuoa ndio anatumika sasa kama ng'ombe. Sasa watoto wanaodai ada, wanaoumwa, wanaofanya nini, wakwe wa upande zote mbili, ni mahangaiko matupu, nakwambia. Na wakati huo kama ng'ombe sasa anakuwa labda mwanasiasa kiongozi, na yeye anatumiwa sasa. Kama katika siasa Tanzania anaingia huko, anatumbuliwa, anapata cheti. Mahangaiko matupu, miaka ya ng'ombe atakwenda nayo hiyo mpaka mwishoni mwishoni miaka 60. Sasa miaka 60 pale sasa ameanza.